Na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey.
Ukurasa wa 449 kwa ukurasa wa 331. Tutulie tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, bali tukiziungama dhambi zetu, yeye mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ndugu wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi tukitumia ungamo namba 1. Tuungame tukisema: Mungu Baba wa rehema, mimi dhaifu, kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ungamo hili likiwe ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Msimame. Ee Mungu wa mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi.
Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako uliye juu, pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Shike mkono jirani yako. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, ambaye siku zote unatukirimia mambo yote yako mema, utujalie kuyafikiri hayo kwa moyo wote, ili tukushukuru kwa ajili ya rehema zako sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikilize somo la kwanza kutoka Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22 hata ule wa 24. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22. Tutasoma hata ule wa 24. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22. Tutasoma mpaka ule wa 24. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili na makinda wawili ya njiwa wawili. Hili ndilo neno la Bwana.
Asante kwa upendo wako huu wa ajabu, umetukusanya katika madhabahu hii. Baba, tunakusihi neema yako ya ajabu ituatamie tena saa hii. Ulihubiri neno lako mahali hapa Mfalme, ukilihudumia kanisa lako mahali hapa, e Mfalme amani, na mahali popote watakaposikia sauti ya El Shaddai. Wewe ni Mungu tunayekutazamia na kukutegemea, na ni wewe peke yako ambaye tunakutazama. Tunaomba damu yako ya thamani ituatamie hapa na uwe pamoja nasi, na tunakataa nia mbili katika jina la Yesu, kwamba tuwe mahali hapa tukisikia neno lako na ukisema nasi kwa kiwango ulichokikusudia, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Na neno lake.
Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango ule wa 5, tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Matendo ya Mitume mlango wa 5 ule mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari wa 6. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Fungua pia kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 26 ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Mwanzo mlango wa 26 ule mstari wa 18 tutaenda mpaka ule mstari wa 23. Nami nitawatangulia tena kusoma katika jina la Yesu. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Amen. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Sadaka ili iwe na thamani mbele za Mungu ni lazima utoe kwa imani. Ili sadaka iwe na thamani mbele za Mungu ni lazima utoe kwa imani. Tuliposoma Waebrania mlango ule wa 11 na ule mstari wa 4, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Tunaona lile neno imani, sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 ukisoma hautaona akiwa anaeleza ya kwamba Habili yeye alitoa sadaka kwa imani, bali utaona akiwa anasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, lakini hakumtakabali Kaini wala sadaka yake. Lakini kwenye kitabu cha Waebrania anatuonyesha tofauti ya ubora wa sadaka zao ni kwenye imani. Yeye Habili alitoa kwa imani. Unapotoa kwa imani, unakuwa unatoa ukiwa una tarajio kutoka kwa Mungu. Unapotoa kwa imani, unatoa ukiwa umetafakari juu ya wema na fadhili za Mungu katika maisha yako. Unapotoa kwa imani, unatoa ukiwa unaijua nafasi ya Mungu unayempelekea hiyo sadaka yako kwenye maisha yako. Unapotoa kwa imani, unatoa ukiwa unajua mahali Mungu alipokutoa, unajua mambo ambayo Mungu amekutetea katika maisha yako. Na unapotoa kwa imani, unatoa ukiwa unajua chochote ulicho nacho na mahali popote ulipofika, Isingelikuwa ni Mungu usingefika mahali ulipo. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini tukasema jambo la pili, ni lazima utoe, ni lazima utoe kwa kusukumwa na upendo wa Mungu ndani yako. Tulipoangalia kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, lakini ule mstari wa tatu anasema, nikitoa mwili wangu ili uungue moto, au nikichukua mali zangu zote nikawapa maskini, kama sina upendo hainifaidii kitu. Maana yake unaweza ukajitoa mwili wako kwa ajili ya wengine, maana yake ukajitoa sadaka kwa ajili ya wengine, lakini unaweza ukatoa mali zako pia kwa ajili ya wengine, lakini bado hayo matendo yasisukumwe na upendo, kwa sababu kuna mengine yanasukumwa na kujulikana, mengine yanasukumwa sio kwa kumpenda Mungu, yanasukumwa wewe uonekane, sio Mungu aonekane. Yanasukumwa ya kwamba watu wakujue, sio Mungu ajulikane. Matendo kama hayo hayasukumwi na upendo wa Kristo ndani. Yanayosukumwa na upendo ni lile ambalo hautoi kwa sababu kuna kitu unataka watu wakulipe, bali unafanya kwa upendo wa Mungu alionao kwenye maisha yako, kwa sababu alikupenda yeye kwanza kabla hata wewe hujampenda. Alijitoa yeye sadaka kwa ajili yetu kabla hata sisi hatujamgeukia na kumpenda yeye. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini tunaposema kwa upendo, ni upendo wa kumpenda Mungu, lakini ni upendo pia wa kumpenda ndugu yako. Ukisoma nyaraka za Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, ukisoma ile milango utakuta ikiwa inazungumza sana juu ya upendano wa ndugu na udugu. Itazungumza habari ya upendano wa ndugu. Sasa unaweza ukatoa sadaka kwa Mungu, lakini kwa kweli pamoja na kwamba unatoa, unamtolea Mungu sadaka, lakini haumpendi ndugu yako, haumpendi jirani yako, haupendani hata watu, hata ndugu wa damu. Biblia inasema usipompenda jirani yako unayemuona, Mungu ambaye umuoni utampendaje? Maana yake ni lazima upendo uwepo, ili unapotoa sadaka isukumwe na upendo wa Kristo na upendo ulionao ndani yako. Na hiyo huo utoaji wa namna hiyo, thamani ya sadaka yako inaongezeka. Wako wapi mnaonielewa hapa? Pigia Yesu makofi tena. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Katika maisha yako kuna mambo ambayo ukiomba utavuka. Kuna mambo ambayo ukifanya maombi utavuka. Lakini kuna mambo ambayo vigezo na masharti katika ulimwengu wa roho visipotimia hauwezi ukavuka. Kuna mambo ambayo ukiomba utaona mpenyo, lakini kuna mambo ambayo mpaka utoe kama Mungu anavyotaka ndio utaona mpenyo kwenye maisha yako. Sasa watu wengi tunachanganya, tunafikiri tukiomba kila kitu unapata. Kuna mengine yamefungwa katika utoaji wa sadaka. Kwa mfano, mtu inawezekana hatoi fungu la kumi na anategemea Mungu amkemee yule alaye kwenye kazi zake. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, kwenye kitabu cha Malaki ule mlango wa 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, na ili kiwemo chakula cha kutosha, uone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Mstari unaofuata anasema nitamkemea yule alaye. Hebu sema nitamkemea yule alaye. Sasa swala la kumkemea yule alaye sio la maombi, ni sadaka ya fungu la kumi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavikosa katika uchumi wako, sio kwa sababu hauombi, ni kwa sababu hautoi fungu la kumi. Na kuna ulinzi unaweza ukaukosa katika kazi zako, katika biashara zako, sio kwa sababu hauombi, sio kwa sababu haumpendi Mungu, lakini ni kwa sababu hauleti zaka kamili. Wapendwa, Bwana asifiwe. Haijalishi unapitia kipindi gani katika maisha yako, haijalishi unakutana na nini kwenye maisha yako, usikorofishe kwenye sadaka, usiharibu kwenye utoaji wa sadaka. Hata kama unapita mahali pagumu, usiharibu kwenye utoaji wa sadaka. Mtunze Mungu na nafasi yake, mtunze Mungu na nafasi yake katika uchumi wako.
Kwa kumjali na kuitunza thamani ya sadaka. Kwa kumjali Mungu na kuitunza thamani ya sadaka. Jumapili iliyopita nilitaja hayo mambo mawili ya jinsi ya kutunza thamani. Nilitaja imani pamoja na upendo. Leo nitaongelezea jambo moja tu, alafu tutaendelea kusikia kile ambacho Mungu anasema nasi. Jambo la tatu, uaminifu ni kitu cha muhimu. Mwambie jirani yako uaminifu. Mwambie tena uaminifu. Mwambie tena uaminifu. Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alichokiweka Mungu kutoa ndani yako, tunapozungumza juu ya uaminifu, ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu. Ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu. Na katika kipengele ambacho Mungu akikipima kwenye maisha yetu tunafeli, mojawapo ni uaminifu. Kwa sababu tunapozungumza juu ya uaminifu ni kitu ambacho kinafungwa ndani ya mtu binafsi. Sio jambo ambalo unaweza ukasema labda hili ni la watu, ni kundi la watu, ni waaminifu hawa wote. Huwezi ukasema hawa watu watatu wote ni waaminifu. Ni lazima utasema mtu mmoja mmoja. Watu hawawezi kuwa waaminifu wote watatu. Ni lazima uzungumze habari ya mtu binafsi binafsi. Na tunapozungumza juu ya uaminifu, ni pale ambapo mahali pengine hautarajiwi kufanya hicho ambacho ungekifanya, lakini kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa Mungu wako, unafanya hicho kitu kwa ajili ya Bwana. Mahali pengine unaacha, sio kwa sababu wengine hawafanyi, ila unaacha kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa Mungu wako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kipengele cha uaminifu kwenye utoaji wa sadaka ni kipengele ambacho kinatugharimu sana watu wa Mungu, kwa sababu Mungu anavyopima uaminifu anapimaje ndani yako? Mungu akipima uaminifu, jambo la kwanza analoangalia kwenye utoaji, Mungu anapima uaminifu kwa kuangalia nini? Anaangalia alichoweka ndani ya moyo wako kutoa na kile unachomletea. Kwa sababu kuna wakati ambao mtu unaweza ukasikia msukumo wa ndani kabisa ya kwamba Mungu anahitaji ufanye kwa kiwango hiki kwenye utoaji, lakini kwa sababu ndani yako unakosa uaminifu, hakuna mtu ambaye amesikia wakati Mungu anakuambia, ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Lakini kwa sababu ya kuangalia, hivi nikitoa hiki chote ndio nitabakije, hiki nikitoa hiki chote itakuwaje? Kitendo cha kwamba alichokuwekea Mungu na unachotoa ni tofauti, maana yake katika ulimwengu wa roho wewe sio mwaminifu. Lakini pia unavyotoa ni sawasawa na Mungu alivyokubariki. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 ule mstari wa 17, Kumbukumbu la Torati 16 ule mstari wa 17, Biblia inazungumza pale, inazungumza habari ya kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri. Hebu sema kwa kadri. Maana yake kwa kadri ya baraka za Mungu alivyokubarikia. Maana yake kuna jinsi ambavyo Mungu anapima kiwango chako cha uaminifu kwa kuangalia alivyokubariki na jinsi unavyomjali na kumtolea. Kuna mtu ambaye akisimama akamtolea Mungu 500,000, wengine tunafurahi, lakini Mungu hafurahii utoaji wake. Kwa nini hafurahii? Sio kwa sababu hajatoa, ila ni kwa sababu Mungu alivyombariki na kile anachotoa hakifanani naye. Mnakumbuka wakati Yesu anaenda kukaa kwenye lile kapu la sadaka, akaanza kuwaona watu wakiweka sadaka. Biblia inasema matajiri wakatia nyingi, lakini akaja yule mama mjane, akaja akaweka ile nusu shekeli, akaitumbukiza. Yesu akawaita wanafunzi, akaambia njooni muone, huyu ametoa nyingi kuliko hawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa wametoa kilichowazidi, lakini huyu ametoa alichonacho. Maana yake ametoa kwa thamani, ametoa kilicho cha thamani moyoni mwake.
Amekitoa kitu ambacho ni sawasawa na Mungu alivyompa. Mtu anaweza akatoa 500 lakini ni sawasawa na Mungu alivyompa. Anaweza akaleta fungu moja kama mavuno, akasema ninaleta tu hili debe moja hapa la mahindi, ndio mavuno yangu. Mungu akabariki. Mwingine akaleta magunia mawili, Mungu asibariki. Kwa sio kwamba hajatoa, sio sawasawa na alivyombariki. Wangapi mnanielewa hapa? Muulize jirani yako, je, unavyotoa ni sawasawa na ulivyobarikiwa? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya! Piga Yesu makofi yako. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako, hakika umesema nami. Ninaomba unisamehe pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako kwenye eneo la kukujali wewe na kukupa nafasi ya kwanza. Nimeshindwa kuwa mwaminifu katika utoaji wangu. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakase Bwana, nitakase Bwana. Nguvu ya ufufuo iliyo ndani ya Yesu Kristo na ndani ya damu yake imekifufua kwa jina la Yesu Kristo. Hakitakufa. Bwana anakiinua tena. Bwana anainua tena hali yako ya kiroho, anainua tena imani yako, anainua tena uchumi wako, anainua tena maisha yako, anakusaidia tena kukuvusha hapo kwa utukufu wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Huo uzima wako we baba, huo uzima wako we mama, huo uzima wako we kijana, huo uzima wako we baba, huo uzima wako we mama, huo uzima wako we kijana.
Unafikiri umetoka wapi?
Uhai wa mali yako, biashara yako yaendelea vema, mifugo nayo yazaa mapacha.
Hizo ni neema za Mungu.
Mali tulizo nazo tumepewa naye,
Hizo ni neema za Mungu.
huduma tulizo nazo tumepewa naye.
Hizo ni neema za Mungu.
Tolee Mungu wako atakubariki.
Toa, toa zaka kamili.
Toa, toa mama ubarikiwe.
Toa, toa zaka kamili.
Toa, toa mama ubarikiwe.
Toa, Tunaona Bwana umetutukuza kabisa. Kwa ajili hiyo Baba, watoto wako wamekuletea shukrani hizi za mioyo yao, kutambua matendo makuu ambayo umeyatenda kwetu, tena ni mengi, na hata huruma tu ya kutufanya tuwe katika nyumba yako hii. Pokea sasa shukrani hizi, zibarikie Bwana, zitume zitende kazi yako. Bariki maisha ya kila mmoja, kazi zetu. Bariki mtumishi wako Engineer Goodluck, neema yako na nguvu zako ziendelee kwa juu yake Bwana. Yote haya tunayaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Asante sana, tunashukuru. Huu ndio mwisho wa ibada. Washukuru sana Wakristo wote kwa kuwa katika ibada hii na moyo wa uchaji. Washukuru sana wenzetu wa Star TV kwa kuwa nasi katika ibada hii. Hongereni kwa kufanya, huu ni uinjilisti pia, na Mungu awabariki sana. Karibuni, karibuni, siku ingine mlango uko wazi.